Sakata la mwigizaji wa filamu za Kibongo, huyu si mwingine bali ni Steve Nyerere, kutangazwa na Shirikisho la Muziki Tanzania kuwa msemaji wao limezidi kuchukua sura mpya. Tunafahamu kabisa siku ya jana viongozi wa shirikisho hilo akiwemo Fid Q ambaye ni msanii wa hip hop, Ado November pamoja na Mzee Yusuf waliweza kumtangaza Steve Nyerere kuwa moja kati ya viongozi wa shirikisho hilo, ambapo yeye nafasi yake itakuwa msemaji wa shirikisho. Sasa swala hilo likaibua maswali mengi sana. Hili ni shirikisho la muziki Tanzania, inakuwaje Steve Nyerere ambaye ni muigizaji wa filamu za Kibongo yeye anakuja kuwasemea watu ambao wanaimba? Kwa hiyo likaibua mjadala mkubwa sana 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 sana, watu wakaanza kuhoji maswali ikiwemo wasanii mbalimbali. Sasa hii leo swala hilo ndio limeweza kuchukua nafasi kubwa tena kwenye mitandao ya kijamii huko, na hii ni baada ya mahojiano ambayo yamefanyika kwenye kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha XXL, ambapo msanii Fid Q alikuwepo pia pale na kuzungumza haswa ni kwa nini wameamua kumchagua Steve Nyerere kuweza kuwa kiongozi wa shirikisho hilo. Sasa alitoa sababu mbalimbali, akasema kuna vitu amevitazama, wameona Steve Nyerere kama anafaa hivi kuweza kuwa msemaji katika shirikisho la muziki Tanzania. Miongoni mwa wasanii ambao wakapinga waziwazi ni pamoja na Nay wa Mitego, wakasema hapana, hiyo haikuwa sahihi hata kidogo, hajastahili kupewa nafasi hiyo. Sasa achana na Nay wa Mitego, baadaye hata Msasa Online hapo ukipita kwenye mitandao ya kijamii tumekuandikia story pia kuhusiana na Q Chief na yeye kuweza kuja juu na kuandika ujumbe mrefu sana akionesha kumdharau ama kutofurahishwa kabisa na kumshusha Fid Q ambaye ni msanii wa hip hop. Ameandika ujumbe mrefu sana akimchana makavu kwa nini hasa yeye ameamua kukubaliana na swala la Steve Nyerere kuwa msemaji, inakuwaje? Akasema hapana, hip hop haipo hivyo, kuna vitu pengine ama kuna mambo ambayo wanapelekeshwa pelekeshwa tu mpaka na yeye anaamua kukubali na kuondokana na misimamo ya muziki wa hip hop, ambapo sasa hajafurahishwa kabisa. Kiukweli ameandika ujumbe mrefu sana, nikikusomea hapa hatutaumaliza leo. Kwa hiyo huyo ni Q Chief. Sasa achana na Q Chief, tuje kwa Diamond Platnumz. Na yeye swala hili linaonekana limemfikia na limemkera kweli kweli, hajapendezwa hata kidogo. Hii ni kupitia Insta story yake ameandika haya ambayo yanaonyesha wazi kabisa hajafurahishwa na kitendo hicho. Diamond Platnumz ameandika hivi kwenye Insta story yake: serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu. Maana watu hao wanachokifanya ni kulidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi. Ameandika Diamond Platnumz kwenye Insta story yake. Hakuishia hapo, akaenda mbali zaidi, akaandika ujumbe ambao moja kwa moja ameuelekeza kwa msanii huyu wa hip hop ambaye ni Fid Q, ni miongoni mwa viongozi katika shirikisho la muziki Tanzania. Diamond ameandika hivi: Fid Q, mbele ya kamera unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy ulioijenga kwa maumivu na jasho, kisa mihemko, pasi na kutumia fikra. Diamond Platnumz anaonekana amekasirishwa sana kiasi cha kuamua kuandika ujumbe huu, maneno mazito kabisa akielekeza kwa huyu Fid Q. Mbali na ujumbe wa Fid Q, akamaliza kwa haya: mziki ni kazi, mziki ni ajira, mziki ni mkombozi wa vijana wengi ambao leo hii wanasaidia familia zao, lakini pia kuchangia pato la taifa. Mziki unatangaza tamaduni na kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa ni kuichezea nchi kwenye ujira wa vijana wengi. Sanaa hii ilindwe, iheshimike na isaidiwe kuwa na watu makini ili kuikuza zaidi na kuwezesha kazi zetu kuuza kimataifa na kulinda soko kubwa la ndani ambalo wenzetu wa nje kila siku wanalitamani kuja hapa kuchukua pato letu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kutuletea maendeleo ambayo tuliyalilia kwa muda mrefu kwenye sanaa. Tuyatumie vizuri mambo hayo na sio kumsononesha. Hivyo ndivyo ambavyo alimaliza Diamond Platnumz kwenye Insta story yake. Kwa hiyo ni wazi kabisa hili swala la Steve Nyerere kupewa nafasi limemsononesha Diamond Platnumz, yani hajalifurahia kwa namna moja ama nyingine. Kaona bwana, hili ni dukuduku, siwezi nikakaa kimya. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, anaiwakilisha vizuri Bongo Flava kimataifa. Kwa hiyo kwa jicho lake yeye, kwa mtazamo wake pia na maono yake, ameona Hapana ise, kwa kweli hili swala la huyu mtu kupewa nafasi haiwezekani kabisa. Na tunarejea kule kule katika mjadala ambao uliibuliwa katika kituo cha Clouds FM mchana kama ambavyo nimekueleza awali kuhusiana na kutofurahishwa kwa wasanii kadhaa kuhusiana na uteuzi ambao amepewa huyu Steve Nyerere na shirikisho hilo la muziki Tanzania. Wanaona kabisa hapana, hichi kitendo kwa kweli kitadhoofisha muziki kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli kulikuwa kuna bonge moja la ubishani, yani mabishano, mvutano ulikuwa ni mkubwa sana pale kwenye kituo cha Clouds FM kwenye kipindi cha XXL kuhusiana na hili. Nay wa Mitego akatoa mapovu kweli kweli, ingawa Ado November ambaye ni kiongozi mkubwa kabisa katika shirikisho hili, yeye alikuwa akikazia msimamo akisema wametazama kwa kina, wameona Steve Nyerere anafaa kwa sababu ana connection za huku na kule, anaweza kujumuika na watu mbalimbali, hana mfungamano Steve Nyerere, na ndio maana wao kama shirikisho la muziki Tanzania na bodi yake wakaona ni vyema kumpatia nafasi huyu Steve Nyerere ili basi aweze kulisemea shirikisho la muziki Tanzania. Sasa yeye akajitetea kwamba wasiangalie kwa sababu inaonekana wasanii wa Bongo Flava wao ndio haswa ambao kama wanaleta mvutano hivi, wajue kwamba shirikisho la muziki halitazami Bongo Flava peke yake, bali pia linatazama na muziki mwingine kama muziki wa gospel, taarabu na aina nyingine mbalimbali za muziki. Kwa hiyo sio Bongo Flava peke yake. Kwa hiyo Bongo Flava pengine ndio wameonekana wao kama wanapinga sana, ili hali makundi mengine ya muziki hayajaonyesha hali hiyo. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao ameandika Diamond Platnumz na kuhusiana na sakata zima hili la Steve Nyerere kupewa nafasi katika shirikisho la muziki Tanzania. Diamond yeye hajafurahi, Nay wa Mitego hajafurahi, Q Chief hajafurahi. Wengine je, tutaendelea kuona zaidi nani wengine ambao wataibuka na wao kuonekana kama wamefurahi ama hawajafurahi, ili tuweze kuona sakata litafika wapi. Kwa hiyo msala ndio huo, wasanii hawajafurahishwa ama hawajapendezwa na kitendo cha Steve Nyerere kuwekwa kwenye nafasi ya kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Wao wanahoji inakuwaje Steve Nyerere awe msemaji wao wakati yeye ni mwigizaji, atawezaje kuusemea muziki? Hilo ndilo limesababisha ama kuzua yote haya huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita sasa hivi kila kona kinachojadiliwa ndicho hicho kuhusiana na Steve Nyerere kupewa nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa kweli watu wameonekana kukasirishwa sana na hawataki kabisa kuona mambo haya yanaendelea huko kunako mitandao ya kijamii, hususani hili swala la Steve Nyerere kupewa nafasi. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana amewasha moto, Q Chief amewasha moto, Nay wa Mitego amewasha moto. Kilichobaki sasa hivi ni kuona nini kitakachojiri, na sisi Msasa Online jukumu letu ni moja tu, kukuhabarisha. Kwa hiyo usicheze mbali na sisi, ili basi kitakachotokea kingine chochote basi tutakujuza mapema kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tubaki na hivyo kwamba hayo ndio maamuzi ambayo wasanii wengine wameonekana kutopendezwa. Je, kitu gani kitafanyika? Steve Nyerere ataendelea kuwa msemaji ama maamuzi mapya yatatokea? Basi usikae mbali na sisi, tutakujuza kila kinachoendelea. Subscribe tafadhali, lakini pia tembea mitandao ya kijamii. Tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau pia Twitter. Kote huko tupo saa 24 tunakuwekea taarifa za uhakika kabisa, mambo yanakuwa safi kabisa. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Mimi ni Godson Bilinya, hii hapa ni Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.